Vigelegele. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana wabariki sana, awatende mema. Tunaweza kuketi. So ninataka kuleta neno la Bwana kwa upesi tu, kwa sababu masaa bado inasonga, na kama vile tumeambiwa na viongozi wetu, na kama vile nilisema ya kwamba hata wale wamekuja wageni, kifaa unasikia uko nacho, please niambie ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Niwaambie hapa Jumapili hakuna mtu wa zamani wa kisasa. Wakati walichaguliwa na Yesu walifundishwa kidogo tu, alafu wakaambiwa enendeni kote duniani mkatangaze Injili. Kama sijakuombea kuokoka wakati ulikuja, elewa umeokoka. Hivyo basi uko tayari kufanya kazi. Kila mtu ako na kitambulisho ya kufanya kazi ya Mungu. Nataka nilete neno la Bwana kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Unipe dakika 25 ama 30 nitakuwa nimemaliza. Siku ya leo ni siku ambapo Mungu ameweza kutupatia ili tuweze kushangilia na kufurahia ndani yake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. So siku ya leo nataka kuongea na kuzungumza na watu wa Mungu kuhusu vile maisha yetu iko, kwa sababu wakati mwingine tunakaa katika wokovu na tunazoea. Kama ni intercessor ameomba muda mrefu mpaka anaona ni kama amezoea. Kama ni usher mpaka amezoea, anaona kama si kitu. Kama ni waimbaji wanaiba mpaka wanaona kama si kitu tena. Yaani ni kama kuchoka. Bwana asifiwe sana. Kama ni wale wa kujitolea wamejitolea mpaka wanasema na hakuna mabadiliko na tunatoaga tu, bado hao ninaongea na wao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi niliokoka nikiwa kijana, na ni vyema kuelewa kwamba huyo mtu amekaa kwa wokovu miaka kadha, na hiyo miaka nimekaa kwa wokovu, ni vizuri kuelewa ya kwamba kuna mambo mingi tumekutana nayo, na kukutana na hiyo mambo yote ni kumaanisha kwamba kuna mambo mengine imeniudhi, kuna mambo mengine imefanya mimi nisikie kama naweza toka kanisa. Hata siku nyingine nisikie ya kwamba naweza, hata pastor naweza kosa kuongea na yeye. Lakini mtu mmoja akaniambia kwamba pastor ni mwalimu, juu ya sababu akiwa mwalimu, yani aliniambia pastor ni mwalimu, na shuleni mwalimu akikwambia fanya correction, usipofanya ni nani ataruhusu? Ni wewe ama ni mwalimu? Nikasema ni mimi. Hivyo basi usipofanya correction wewe ndio utaumia, maana mwalimu dakika ya mwisho atapata mshahara ya. Nirudie ama tumeshika? Mchungaji ni kama mwalimu, kazi yake ni kuambia hii ni makosa Baba Susan, usirudi kufanya hivyo. Sisemi na kudharau, mimi ni mwalimu tu, nikwambie fanya hivi ili na wewe upate kuishi na kupata baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ukiwa mtu wa kupenda kurudiwa, utakuwa mtu ambaye hey, sababu mimi ningekuwa mtu wa kukwasirika hovyo hovyo kitambo sana, ningejulikana kama mtu wa kunok, kukasirika. Lakini siku hizi mimi nakuaga tu, hata ukifanya kitu ninakupea macho kwanza nione kama ni mawazo ama kuna pepo imeingia ndani yako na hujui, ama ni nia fulani yuko nayo, ama kuna kampango uko nao. Hiyo yote Mungu amenipa hiyo hekima kwa sababu nilikaa chini. Niliwaambia mwenye alikuwa anatufundisha alikuwa mzee wa kanisa, na mkwajo ilikuwa anakaa hapa na ni kanisani. Ukitoa ushuhuda baya anakuambia we karathi, kaa chini. Unashindwa nikiri wake kwa saa mbele ya watu. Kama ni saizi nikwambie hivyo utakasirika. Utasema nini kesho kanitha to ucio. It's okay. Penye utaenda hautakuta malaika. Utakuta tu mchungaji na viongozi na watakwambia tufanyage hivyo hapa. Utasumbuka sana. Pungie mkono kama unaelewa. Sasa ni vizuri sikiliza na uingie kwa level yako uone.
Nilikuwa nafundishwa kushona 1985. 1980 nilikuwa nimezaliwa mwaka 1985. Na nikifundishwa kushona nilikuwa nimetoka kufanya kazi ya kuchuna majani chai Limuru. Nilikuwa nimeajiriwa huko nikiwa kijana kama Steve. Baba yangu mdogo, nataka kuonyesha, na ukiona mtu akilala mwambie amka. Ukiwa kanitha. Ukiona mtu akilala mwambie amuka. Ama mwambie kuja hapa ninataka kumpea kazi. Nikawa sasa nikiwa kijana sina ndevu. Kijana tu kama Steve hivyo. Baba yangu mdogo akaona huyu kijana, maana ndugu yangu alikufa, baba yangu sasa nitamsaidia. Juu nilikuwa nashoma makaa ili nipate nguo za nipate mavazi, nipate pesa za kununua nguo. 1980 mpaka 83, 84 hapo. Ulikuwa umezaliwa? Ndio umeangalia kama unanihurumia. Na nikawa kijana ambaye ako na bidii. Ningechoma makaa na shoka na kata miti namna hiyo. Na nakumbuka wakati baba yangu huyo, baba yangu mdogo akaenda kunilipia kosi 1500. Zilikuwa pesa mingi. Alikuwa amelipishwa elfu ngapi? Andũ itanaganda. Ilikuwa elfu ngapi? Ilikuwa mingi. Kama saizi ni kama pesa ngapi baba yangu? Unajua mambo mengi. 3000, 1985, 84, 85. Ilikuwa pesa ngapi? Kama sasa ni kama ngapi? Kama sasa ni 9,000, ni kweli? Ni kama ngapi? Wengine wanasema ni kama 30, kama ni kama ngapi? Ni pesa mingi, ni karibu 100,000 kisasa. Sababu ingepatikana na shida. Juu hata yeye hakulipa yote, alishindwa. Baba yangu mdogo. Lakini mimi nikajikakamua. Wacha nitoke hapo niseme. Nikamfano tu napeana. Na nikapelekwa, nilikuwa naenda 6 kilometers kwenda mahali naenda kufundishiwa. Wana youth mnanisikia? Vijana mnanisikia? Sikilizeni kwenye watu wanatokaga ili na wewe usipoteze muda wako. Baba alikufaga, sasa ni baba mdogo ananisaidia. Nilikuwa naenda 6 kilometers, sina chakula. Juu najua vijana wa zamani hatungebeba chakula. Hata Kivu sasa hizi ukimwambia bebe chakula na kamunyole, hawezi kubali. Kama unaweza kubali? Kivu ametoka kama. Unasikia sana. Singebeba. Sasa ile njaa kushida huku. Saa ingine nasikia hapana. Na huyu jamaa huyu mzee akunifundisha na shida kinigonga mikono. Fanya vile nimekwambia. Tulikuwa tunagonga wakati wetu mama Shiro, si kama saa hizi unaambia kijana kitu anasema mimi ni mtu mzima, achana mimi. Tulikuwa tunagongwa ili ujue kushona. Na rula. Siku moja nikakasirika sana. Na ile alinisomea sana, nilikuwa ninachora, ananiambia ni akili huna ama ni nguo iko na akili. Mwangalia nikasikia kama naweza kumtukana, lakini tulikuwa tumefundishwa usitukane mtu mkubwa. Dakika ya mwisho ilikaa wakati nimekasirika. Nyumbani wanajua nimeenda kosi, lakini kwa sababu ya kukasirika ni wanake. Ninaenda kulala pale kwa nyasi, pale kwa miti pale kwa nyasi. Ninakaa hapo, nikakaa siku ngapi? Nikiwa hapo nasikia mpaka kisugusugu, nasikia njaa. Nilikuja sijafundishwa. Vijana wengine walikuwa watatu wanafundishwa tu na walikuja nyuma yangu. Siku moja huyu jamaa nikienda nyumbani kaenda kumwambia nimeenda. Unajua kwa sababu nimekasirika. Niwe maigo pa. Yule tena kumugia ndi mundu rume muno. Dakika ya mwisho akaniambia, hebu kuja kijana nikwambie. Mimi nimefundishwa kazi, ninajua kazi. Na mimi nimepewa pesa na baba yako. Mimi na wewe ni nani anataka kujua? Mwambia ni mimi. Unajua najifanya tu Njuguna. Unajua vile tunakaa hivi? Ni mimi. Mimi nataka kujua. Akaniambia, ujue wewe ni mjinga, sasa hiyo unanitukana tu. Na mimi nakasirika sababu ya kunituka. Hiyo kukasirika yangu itanipotea. Akaniambia, mimi najua kazi, wewe ninajua. Na pesa nimepewa na baba yako na saa hizi huwezi rudisha hiyo pesa. Sasa ni juu yako ujue ni pesa, ni ujue kazi ama ni ukae. Mimi hakuna kitu napotea. Mimi najua kazi na niko na pesa. Mimi niko na faida. Ni juu yako kaa kwa nyasi Dakika ya mwisho utajua hujui kazi, utakaa kama hujui kazi, utakaa maisha gani? Mwambie kesho nitakuja. Kesho nitakuja. Akaniambia sina haja ukuje usikuje, pesa nilikula na siwezi rudisha, na mimi najua kazi, wewe ndio hujui, ni juu yako hujui. Nikaona kama aniambie vibaya. Sasa ile nilienda nikafikiria usiku sikulala, nikafikiria baba yangu alikufa. Sasa baba yangu mdogo ndiye amenichukua akaanza kunilipia hii. Sasa sitaki ajue vile ninasikia vibaya, tena nasikia njaa sana. Juu ninaenda mguu kilomita 6 na kurudi jioni. Tena sikuli kitu saa 7. Hata asubuhi saa ingine nakosa nafasi ya kunywa chai maana masaa inaenda. Na inatakikana saa 2 niwe huku. Nikajifikiria nikasema sasa hiyo pesa ya baba yangu mdogo ikipotea na mama akijua itakuwaje? Nafikiri mama alielewa kitu. Juu nikikuja ninakuwa nimepigika. Kazi inaendelea, nikamwambia inaendelea, lakini huyu mtu ananitukana sana. Aliniita na yeye. Ni kama alikuwa na huyo mtu, akaniambia we Ng'ang'a. Nikaitika. Si mlimuona wale alikuwa Ng'ang'a. Nikaitika hii. Nikasema ugamami. Vijana. Tupige vijana makofi. Ndiye maigua maana atia. Ati ugamami. Kamwambia huyu jamaa anitukana, akaniambia kekwire Ng'ang'a. Umenye thoguo ni akuire. Thoguo munini niwe ureka atia uraguteithia. Wona warega guthii ri ukaumĩrĩra kũ? Tatiga gwĩtua haha wĩna kiburi, tathi ũbundithio. Nikaenda. Sasa kutoka hapo nikaenda. Na ile nilifika huyo jamaa akaniambia, uko tayari ama utaenda kwa nyasi? Nikamwambia niko tayari. Kutoka hapo hata akinitukana siongei, namwambia sitarudia. Nikaanza kujirudia kama Nebukadnezar pole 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 pole. Alafu nikajua kushona na kila kitu. Ni mimi nilikuwa nawachiwa hiyo duka sasa, na wengine niwafundishe akienda safari. Sababu nilijua sikudharauliwa. Ananifanya hivyo nielewe. Siku ile nitaweka kazi yangu nitajua vile nitakaa. Bwana siwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi. Kama utakai kuambiwa hii ni makosa, ujue ni wewe unapotea. Mchungaji, naendelea kutangaza injili. Nitaenda. By the way, Saturday nitakuwa kwingine. Nimealikwa, watu watakuwa wengi kama nyinyi mara nne. Watakuwa wengi, nitakuwa nikiwahubiria. Na kuna kwingine kumepangwa. Mimi kazi yangu inaendelea. Wewe kama hutaki kuendelea kufanya kazi, dirisha hizi unangojea nikuje niweke, huko ni kwenyu, wekeni dirisha, wekeni kila kitu. Wale wanataka kufanya kitu, wale wakufagia, fagieni. Mkingojea pastor afanye akuje afagie hapa, ni laana unajiwekea. Wewe fanya ile kazi Mungu alikwambia ukuje ufa. Ndaiga na manyi toria ndaiga. Tusome neno la Bwana kwa haraka haraka. Tuko karibu kumaliza. Ujue bado nimehubiri. Ni neno sijasoma tu. Waibrania 12 kwa upesi tu. Waibrania 12. So ni juu yako ujue vile utakaa huko kwa Mungu. Kazi yako ni kusikiliza watu, kazi yako ni kuangalia watu. Hapa ulitupo hapa, uliletwa hapa na Mungu kufanya nini? Nifanye kazi. Ni juu yako kama maisha inasonga tu. No kuulirwo urorirwo, ugithikiriria tu. Simama vizuri na Mungu akuja kubariki. Waibrania 12 kuanzia 1 inasema kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Tunasikia karatasi. Waibrania iko na, ukienda mwisho wa New Testament na kule ukienda New Testament kama unataka kwenda mwisho kabla hujafika kwa James, Yakobo nyuma ndio Waibrania. Okay, wacha turudie. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo nzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Angalia nini kwanza. Kuna neno inasema ya kwamba muelewe, ambia jirani yako sikiliza. Mguzauza mwambie sikiliza. Hata kama anakaa hivi kama mawe, mwambie sikiliza. Agutwara ku. Mguze mwambie sikiliza. Biblia inasema Tunazungukwa na wingu kuu ya mashahidi. Watu wengi wanatuangalia. Na ni wewe naangalia, wacha kusema ni kanisa, sema ni mimi wananiangalia vile nakuaga. Wangapi wananijua sasa mahali? Wangapi wananijua kabisa? Mtu anasema pastor wetu namjua vile anaweza fanya na vile hawezi fanya, hebu nione. Najua kuna watu wanajua hayo. Wale hawajajua, mwanze kujua pastor wenu ni nini hawezi fanya na ni nini hawezi fanya na ni nini anaweza fanya. Tunazungukwa na wingu kubwa la watu na wana macho wanatuangalia, wana masikio kusikia vile tunaongeaga. Wanaweza kunyamaza lakini wanajua vile tunakuaga. Bwana asifiwe sana. Wanaweza onyesha kama hawaonagi lakini wanaonaga vile tunakaa. Wakiambiwa watoe ushuhuda kwa sababu yetu, watatuambia. Mudharini safari moja niliona kama mama yake hajafika, kanajifanya kama mama, kanachukua liso ya mama yake na ni kadogo kako nursery, kanafunga liso ya inakuwa kama shiti ya nini ama kitambaa kubwa, kanafuruta hivi na ni kadogo, atikafagia nyumba ya mama yake. Siku moja kakafagia nyumba, no, kakaosha jiko na jivu yote, na hiyo maji kakaosha nyumba yote, ikakuwa kama jivu yote. Sasa ile tulikuja na mama nikamwambia, ya kumulia wacha kukauliza. Kalifanya vile unafanyaga. Muhu. Amera akajui ni muhu. Kanajua ni kuosha kanao kapongeze. Lakini ukaambia siku nyingine si kama hii naoshaga, ni ya mfereji tunaosha nayo. Si ndivyo? Siku nyingine ungeona kametoka nje na tumikebe twingi. Kanapika kaugali, kanapika mboga. Siku nyingine ungekuta kamechora baba yao na viatu kubwa. Na mnajua mimi ni mfupi bwana. Na viatu kubwa. Kimzee kikubwa hivi kinaenda na ndevu. Alafu kanachora mama na manduli ile manywele kubwa kubwa, kimama kikubwa. Juu kanaamini mama yake ni mkubwa juu ni kadogo. Na kanaamini baba yake ni mkubwa maana anasema sitaki hivyo. Hivyo ni kumaanisha kanatujua. Siku moja wakapanga. Nafikiri Steve alikuwa mdogo sana. Wakapanga Muthoni na John juu ndio wakubwa, wakapanga. Mama yake akawaambia, hebu fanyeni vile nafanyaga. Taongea siku nyingine. Muthoni anakuja akachukua kibeti ya mama yake na ni kadogo. Kako 1 2 hapo hapo 3. Kakakuja na kibeti ya mama yake. Kakakuja kakagusanisha kwa kiti. Kakakaa chini. Hivyo ndivyo mama anakaaga. Hivyo anakaaga hivyo. Alafu anafanya hivi. Wewe ashai huku. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria watu wakuonagi? Nafikiria watu wakuonagi? Sema tunakuonaga sana. Amen. Sisi tusipokuona wengine wanakuona ili ujue vile utakaa. Tunazungukwa na wingu ya mashahidi we. Ona mshine muonaga, hata nyumbani mnaonaga. Kuna mtu asipofika kwa mkutano ya nyumbani, hiyo mkutano si ni kweli? Juu anajulika, tuwe hamwe. Juu anajulika, anajulikana. Wangesema kama baba, vile baba anafanyaga, hiyo siwezi kumbuka. Hivyo sikumbuke. Walifanya aje? Te baba anakuja pole pole, anakuja kwa kiti yake, anachukua karemote. Nauliza nimeshinda aje, nini nini. Nikaambiwa kila reke wone ũrĩa ũkoragwo hana tondũ ũyũ rĩ. Nikaona. Lakini baadaye nikaona ile kitu wanashika ni baya, nikaanza kuondoa pole pole bila kusema. Na ndigĩkĩra moko mbere ya ciana atĩ mũnjohere. Nikuanza kurekebisha pole pole. Pole pole. Bwana asifiwe sana. So vile tumesikia hapa, tunazungukwa na wingu kubwa ya mashahidi ya watu. Huwa wanatutazama. Hivyo basi tunaambiwa hapa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi, wale watatoa ushahidi na wale wataongea vile tunakuaga. Ikiwa we ni mtu baya, itasemwa we ni mtu mbaya. Kule mtu angetingerwa twana muciĩ, kuna mtu hawezi washiwa watoto nyumbani, ni kweli? Amen. Eti zamani tulikuwa tunasema kimudu kikuja Mtu anaweza kuja, ningeona dada yangu Waithera amekuja, kama tunasikia njaa, anakuja anatuambia watoto wetu kujeni hapa, kama tunalia na yeye analia, alafu baadaye anatupea chakula, tunafurahia. Jeriwe jeriwi tu anakuja na yeye ndiye mkubwa, alitubebanga hivyo hivyo. Lakini tukiona Kinyanjui akikuja, ui tukuringwo guku tuhane ta ndarama. Sasa watu wanatujua vile tu. Hata kanisa kama hili tunafaa kuelewa tunajulikanaga namna gani. Kingdom Seekers wanakuwaga aje? Wachana mambo ya headquarter, kuna mambo yake. Hizi sasa sisi tuongee mambo yetu. Juu kule kuna carpet, sisi hatuna carpet. Kule kuna ghorofa, sisi hatuna. Kule hakuweki vitambaa, kunawekwa. Sasa tunafaa kukaa vile maisha yetu inakaa wapi? Nani hata Ngai? Tuko hivyo, hatuna katiba tunatumiaga. Katiba ya Kingdom Seekers ni kuhubiri utakatifu na kuhubiri Yesu, maana anarudi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So wacha niseme kwamba vile tumezungukwa tunaambiwa tufanye aje? Hebu angalia Biblia namna hii, na tuweke kando kila mizigo mzito ya dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kuna mambo ambayo inafanyaga mtu ahego. Sikia kuhego. Hebu angalia, mwambie jirani yako kuhego. Kuna ile kuhego, kuhego ni kumaanisha aje? Mama Kivo ama Mama Chebet, labda Mama Kivo aliambia Mama Kivo, mimi hatutapelekana na wewe hivyo, na si kwa ubaya, labda kuna sababu ama anacheza, lakini huyu ameshika kwa ubaya. Hiyo ndio kuhe, kuto understand mambo. Unaweza ambiwa hii tusifanye hivi, tufanye hivi. Yaani ati mwenda kuona niĩ ngiuga. Hakuna kitu mnataka kuona mimi nikifanya. Kila kitu nikifanya mnasema ni mbaya. Kila kitu nikisema mnasema nimesema vibaya. Hata nikikuangalia mnasema macho yangu ni ya red. Yaani mtu huyo ni mtu amekwasi. Tafadhali elewa mtu mwenye amekwazika. Yeye hakuna siku atakwambia kitu ni mzuri. Ona ndijata ici na niguo cinjega. Twihũrĩre irũhĩ. Tena hii fashion hao wazee walichagua. Hii ni classic bwana. Na unaweza kuta mtu akisema chumeno le chumeno murethire ku. Lakini ukimwambia kuja afanye hiyo kazi hawezi patikana. Nakuwa kabisa, nakuwa kazi, nakuwa mahali fulani, nakuwa safarini, nakuwa, lakini anakuja kukosoa. Mtu kama huyo ndio tunasikia mizigo nzito ambayo inatusingaja. Kutusinga ni kutupinga, kutuzuilia ili tusiende na mbele na safari. Maana safari haitaki vikwazo njiani, na kama zinakuja tuwe na hekima ya kuelewa. Si ati kila kitu unakasirikia, si ati kila kisu una knock na unaanza kusema na kuongea na watu wawili watatu na kuambia maneno ambayo haifai. Biblia inasema yeyote atakosesha mmoja wa hawa atawekwa kitu gani? Yeah? Tuseme kama una ujasiri, atawekwa kitu gani? Sema na lugha yako, atawekwa kitu gani? Githei kiko. Na ni kiko yako ama ni yako? Ni yangu. Na yangu pia. Nisipokubali kurudisha. Biblia inasema kwamba tusichoke kukutana kila wakati katika kitabu cha Waebrania. Tusichoke kukutana kila wakati. Tunatiana nguvu. Bwana asifiwe sana. Tusichoke kuambiana makosa na kurudiana. Si unaona mimi nilikuwa naambiwa mpaka nikae chini na shida atakutoa ushuhuda. Na kama ningeanza kukwazika ovyo ovyo, singekuwa mchungaji wenu. Labda mngeletewa Otieno ama Omondi ama Wafula. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu nilitii, naambiwa hivi. Mimi nilibebeshwa Biblia mara nyingi hadi na bagi ya huyu mzee na mkwaju. Haya othe arathi. Ako na mkwaju na mimi Biblia yake na mbele ndigothi kuhunjia. Baadaye naanza kuniambia nikienda mahali ona ndaji ilete vile baba ilikuwa anafanya. Kwani hata wewe ulionja yeye ama ile unasikia TV. Tulikuwa tunastukiwa hivyo. We rugama utongorie ibada. Huwezi sema Nimetoka kazini na nimesumbuliwa na nini? Labda umeanguka ukiwa huko. Simama, ongoza ibada. Bwana asifiwe. Unaanza kusema sasa Bwana asifiwe tena, unajua ni kutafutilia. Sasa hiyo unaanza kuongoza wimbo ili utafute maneno yenye utasema. Ni vyema kukaaga tayari kila wakati. Bwana asifiwe sana. Maana hii mizigo ndio inafanya watu wengi wakae mahali pamoja miaka nyingi na uira. Hakuna kubadilika. Mtu akiwa sober hapa na hapa anajua mpaka kufaa. Haipata kinya gwikira. Kinya gwihumba nguo. Kitaka kujua mtu vizuri, angalia mpaka vile anavaa, hata vile anaongeaga. Bwana asifiwe sana. Angalia mtoto tafadhali asianguke. Mtu akiwa sawa na sober, mambo ikizungumzwa na jambo likifanyika, anakuwaga sober. Hawezi toa maneno ya bure, anatoa maneno ya kusaidia. Mimi hata mtu anakuniuliza, juzi nimeenda na sistaki. Serikali pande hiyo niongee mambo ingine kwa watu. Bwana asifiwe sana. Juzi nimeenda kwa mtu wa kanisa. Kanitha arĩa matanyuaga ndawa na kila kĩndũ. Ngai akĩnjĩra huyo mama ni mjamzito. Ngai akĩnjĩra thiĩ ndĩmũhoere tondũ agĩaga o aritũha, akipata mtoto anakufa. Akipata tu mtoto anafanya nini? Anakufa. Tukitembea hapo mimi siwajui. Tulikuwa na ndugu mwingine wao bali rafiki yangu. Nikapita, yeye ndiye aliniambia hivyo. Lakini nilikuwa nimesikia hiyo mwito. Baadaye nikamuuliza kuna mambo nimesikia mahali sasa hiyo tumesalimia hiyo dada na mzee yake. Kuna shida wanakuwa nayo. Nikaambiwa hiyo ujauzito naona ni ya tano. Kipata mtoto anaenda, kipata mtoto anaenda. Nilienda hapo juzi. Na nikaenda nikaongelesha. Wakakubali niwaombee na nikawaombea na wakasema amen. Na najua ni kitu rahisi. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu wa kurudisha wengine katika utakatifu. Amen. Tuwe wengine na watu ambaye si wa kukosoa ati hii kitambaa umeweka aje. Hii inaweka hivi ni ya watu wa kutoka Ng'arua. Wacha na mambo. Muonyeshe vile unafaa kuvaa. Si kweli? Hata kama nguo inararuka na ni shafu na hii, jaribu tu kuitengeneza mzuri, muonyeshe na atakaa smart. Sasa vitu zingine za kukwazika ovyo ovyo tuachane nayo. Hapa mbele inasema na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tuweke nini? Tufanye nini? Hebu soma yako hapo, tumesoma. Inasema aje? Sema na sauti nisikie. Kama tena thomaga. Angalia jirani yako, anasema aje? Hiyo tu moja ukienda kumaliza inasema na tupige mbio. Hebu tusome 1 2 3. Ah, kumbe mlikuwa mnaona. Someni bila mimi sasa. 1 2 3. Amen. Na tupige nini? Tunapiga mbio wapi? Kumtumikia Mungu, kuhubiri nyakati za mwisho, kufanya ile kazi tunafaa kufanya, ili saili atakuwa akichagua watu wale watafanya kazi yake. Maana unaonekana umefanya practice, unafanya bila kunungunika. Tukipigaga tu mbio, ataweza kutukuta tukiwa bioni, akuje atubariki na atuchague. Kule kero ndiriria thikũ ici niwe mmoja wa kuhubiri katika last days. Bwana asifiwe sana. Kama vile Biblia inasema, ni nyakati za mwisho kutakuwa na hatari, kutakuwa na ndio iko sasa. That's why ibada ya kwanza nilisema ile kitu kinaangusha sasa makanisa sana sana na Wakristo ni usherati. Nilisema hivyo kwa ibada ya kwanza. Usherati, na haitaki kuchagua hata watumishi wa Mungu, hata washirika, hata nani. Imekuwa mingi kila mahali. Na bado watu wanasema wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hiyo kitu kinaniudhi sana. Juu Biblia inasema nitagonga mchungaji kichwa, kondoo. Unaweza kuta mtu na ni kiongozi na ako na kanisa kubwa, ukutwe na kasichana ya shule uji. Baadaye Hiyo ni kumaanisha aje? Si yeye ako na makosa, ni yeye anagongwa ili watu wengi watoke kwa ufalme wa Mungu, na wale anakuwaga akiongoza na wao waone ni bure, hata hakuna haja ya kwenda hiyo kanisa. Kwa sababu gani? Ikiwa viongozi ni hawa, ikiwa watumishi ni hawa, ukute hiyo kanisa imesambaratika yote. Kuna mahali pengine watu walienda, watu wengine wala sio sana, na nikasikia mchungaji ameenda na kondoo wengi, Wakristo wengi mpaka wakwaya, mpaka unashindwa hiyo madhabahu ibomolewe ama ifanywe namna gani? Ni kwa sababu ni siku za mwisho. Mbio yenye tunapiga ni ya utakatifu na kuonyesha watu kwa bidii ya kwamba Kristo anarudi na ujira mkononi mwake. Si akuji kwa kanisa letu, anakuja na ujira mkononi mwake ili alipe kila mtu sawa sawa. Na watu wa kuchelewa kanisani kuingia watalipwa hivyo, wanakuja wamechelewa. Wale hawataki kwenda ushirika, lakini kanisani wanataka kuonyesha ni sisi tuko, hawa watalipwa hivyo hivyo. Wale wanajitolea na mali yao watalipwa. Rĩu na warega kũruta indo ciaku rĩ, matu-inĩ nĩkuo ũkanengera mũraika? Mbinguni ndio utapea malaika? Ama uende waambie Yesu, Yesu iria itarutire ici haha. Ũrenda kũmũtwarĩra mashiringi ma Nyayo, mashiringi ya Nyayo apeleke wapi? Mbinguni. Mwaki. Na kanoti ka 50 kakumbakũmbĩtwo. Ile kazi tunafaa kufanya tufanye saa hizi ambao tunapumua, maana hatujui kesho na kesho kutwa Mungu atafanya nini. Hatujui anataka kutumia nani. Na saa ile tumeingizwa kwa kegera kidogo, mtu anaanza kublame wengine, watu wanaanza kuongea, watu wanaanza vituko. Hata kanisa watu waonai kama ni kanisa. Excuse me, hii ni madhabahu ya Mungu. Watu wapende wasipende, na hii itaraba mtu. Mtu asipokuwa mwaminifu atarabwa mwenyewe. Si mimi, ndiye na huru na mtu, ndiye na huru. Lakini mtu asiposimama na hii madhabahu na kusimama vizuri, atarabwa mwenyewe. Hapana blame mtu, maana ni Mungu alileta hii madhabahu wapi? Hapa, na ana sababu yake. Mbio yenye tunapiga nikimalizia ni ya kila mtu kusema Yesu anarudi. Tangazia watu, fanya vile inafaa. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, sisi tumeokoka. Twende tutangazie wale hawajaokoka, tuwalete katika nyumba. Si ili nyumba ijae na iwe na watu wengi, lakini ni tufanye ile kazi tule. Our mission ni kuhubiria watu watoke kwa dhambi na wakuje kwa Yesu. Kazi yetu kubwa ni kusimama katika barabarani na kuambia watu Yesu anarudi, upende msipende, ni lazima arudi, na atarudi ukiwa wapi? Wakati wa kupembeleza inakwisha. Ni imagine mwanafunzi Yesu akimpembeleza. Unaona mpaka Judas akikuja kudhihaki Yesu, kumumunya, hiyo ni lugha ya kwetu sana, kumumunya Yesu. Sisi anamumunya Yesu. Yesu anamwambia, eka ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ tũĩ, wewe fanya. Hakuna kupembelezwa. Tumumeukie na machozi. Yaani Judas uga ngwe biũ. Ũguo nĩguo wana mũrũ wa Ithe witũ. Aliambiwa ĩka ũrĩa. Siku moja mwanafunzi mwingine mnamjua, wakiwa njiani, wakiwa merikabuni, wakienda, anaanza kuleta pama pama. Yesu anamwambia shoka na thutha ngome. Ulimsikia vile alisema Yesu? Aliambia huyu mwanafunzi aje? Rudi na nyuma shaitani. Choka na thutha. Kwa hiyo choka na thutha. Umeenda. Yesu anatukananaga ama ni kuongea? Bwana asifiwe sana. Siku nyingine akaingia kwa watu kama hapa. Watu wakileta kasheshe, kuleta watermelon, kuleta maavocado, ati amen, kuleta madharu. Kakuja kaangalia, kaanza kuanguka chini mpaka kuku kila kitu. Mtu ita nyumba ya baba ni nyumba ya biashara. Sorokokeni. Nafikiri hiyo sijui ni lugha Yetu, atuokoe, atushindanie na baadaye atufanye kuwa watumishi wake katika kazi yake. Na haijalishi tulitoka wapi, tulizaliwa wapi, tulilelewa na nini na nani, ile kitu ninajua Mũnyũmbi e muoyo na ako tayari kunisaidia, na maana napigana vita nzuri ya imani, ni lazima niendelee mbele ili nichukue meza iliyo mbele yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Biblia inasema aje? Kusoma. Tuko karibu kumaliza. Niwaambie sitahubiri sana. Inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, yenye ameketi naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Bwana asifiwe sana. Ate tunamtazama nani? Yesu, ambaye aliweza kusimama akadhihakiwa, akateswa, akasengenywa, akavuliwa mavazi yake, akawekwa taji ya mimba. Tukimtazama vile alifanya, na sisi tunafaa kufanya hivyo ili tuweze kuingia mahali ambao inafaa. Bwana asifiwe sana. Asubuhi nilisema kwamba nilisikia kuna jambo imeanguka ndani ya moyo wangu ya kwamba na tumepewa funguo na Kristo Yesu, hakupanda nazo mbinguni ili tufungulishe kila baraka. Nikikuja sasa, nilikuwa nimekuja, niliona kanisa mahali iko na gari mbili, nikasema na leo Mwathani ambie kuharĩria ngari cia shirika ciambĩrĩrie gũka ikapakagwo ũguo nginya tũgacainaga mũndũ ũmwe harĩa nja, wĩra wake nĩ kũpakithia ngari ici. Weka hapa nyina Njambi ndarĩ arakinya na yeye anakuja ithe wa wao nĩ ithe wao ndarĩ apakaga haha, pasta yake anapakaga wapi? Ah, nĩ twarie iwe ya amũtarenda haya mutumia pasta aiga yake ku marĩũkaga na igĩrĩ na rĩerĩ ĩni irathimo cioka ati kuga ati kĩ weka chapo ingine hapa Mwangitu kule kama chapo hii iko. Bwana siwe sana. Haleluya. Si kuanza kunungunika, ni kuanza kukaa tayari tukipiga mbio na tukisema kwamba kwenda tunaenda, hatutarudi nyuma. At forward, backward. Hiyo ni kusema. Kuna watu wanasema tu, lakini kutoka hapo wanaanza kufanya vile walikuwa wanafanya last week. Ni lazima tuanze kuyaora. Hiyo lugha ya kwetu kule Nakuru. Lazima tuanze kuyaora mizigo yote mizito. Hiyo ni Kiswahili ama ni mizigo yote mizito, ili tuweze kusimama na kutangaza, na tena tuwe na ujasiri wa kuhubiri Injili. Tuanze kukaa kama tuna wanyonge. Wakati wa unyonge inakui ukohĩtũkwo reke ngwĩre. Nikumaliza na maliza kuhubiri. Utapitwa. Kuna mtu atakuja, utasikia hata hakuna indicator. Fua. Huyu si alikuja juzi na ameenda wapi? Ameenda. Sema huyu ameenda. Ni wewe unabaki kwa kiti. Wakati wa kusimama umefika. Tukisema tunafanya hivi, tafadhali andũ othe maikare gate-inĩ, othe makiuga on your, ili tukimbie tufanye kazi ya Mungu. By the way, ndarĩkia. By the way, niwaambie jambo. Niwaambie nini? Na usikilize.